Natoka South Imenti. Mimi ni mkulima wa kahawa, nilianza kulima kahawa mwaka 74. Na hata hapo awali baba yangu alikuwa ni mkulima wa kahawa. Shida zetu za kahawa, kahawa ndio ilikuwa uti wa mgongo wa nchi hii yetu ya Kenya. Ukiingia Meru utakuta nyumba inaitwa Kamundi Hall, ile imejengwa na wakulima wa kahawa wa Meru, ilikuwa inafunguliwa mwaka wa 66. Kahawa ya Meru mwaka 80 tulikuwa tunalipwa kilo moja kwa shilingi 3, wakati nyama zilikuwa ni shilingi 3 na senti 20. Siku hizi nyama kilo moja ni shilingi 500, kahawa ni shilingi 50. Je, wenzangu, mkulima wa kahawa kweli kuna siku atafurahia nyama kwake nyumbani? Kwa hivyo serikali yetu ninatumana wakirudi huko bunge wafikirie mkulima wa kahawa. Kahawa kwanza tunataka pembejeo. Kahawa ikiuzwa mkulima alipwe pesa zake direct, sio zipitie kwa kuna wengine wanaziita hapo, pesa zikipitia kwao wanaketi wanasema matumizi, yaani matumizi mbele, mkulima mwisho. Mwaka 19 nilikuwa kwa mkutano wa kahawa international, ule ulikuwa Nairobi. Hii ndio ilikuwa mbanzi yangu ile nilitumia huko. Tuliambiwa kahawa ya Kenya ndio number 1. Na kwa soko ya kahawa, kahawa ya Kenya ndio inanunuliwa kwa bei ya juu kabisa. Lakini duniani mkulima wa kahawa wa Kenya ndiye masikini zaidi kuliko watu wengine wote. Mzee, tuko pamoja kweli? Kwa hivyo ninatumana, sitaongea sana sababu najua serikali yetu tunayoitengeneza nina hakika itatusaidia. Kwa hivyo nimetumana wakatutendea hivyo.